Hatukutarajia katika mchezo ambao tulikuwa na matarajio makubwa ya kufufua matumaini ya kwenda kupata nafasi ya kucheza michezo ile ya playoff, lakini matumaini sasa yamefifia, ni madogo mno kuliko kawaida. Alex.
Yeah, of course. Nafikiri kuna siku moja niliwahi kusema kitu kimoja hapa kwamba cha kwa
Na ukilisema la kocha, mimi nilikuwa wa kwanza kukubishia. Tuendelee lakini.
Yeah, tena sasa sasa kumbuka la kocha kwa sababu la kocha ulinibishia. Lakini kuna siku moja nilisema tusijipe matumaini makubwa ambayo mimi naamini kwamba hatustahili kujipa hayo matumaini kwa sababu bado hatuna uwezo wa kufanya mambo makubwa sana kwenye mpira wa Afrika, ila tuna uwezo wa kufanya kwa size. Kwa maana tusijipe pressure kubwa ya kuwaza mambo makubwa. Tujipe kwanza muda wa kufanya mambo kidogo kidogo ili tuwe na uwezo wa kujitengeneza vizuri, alafu baadaye ndo tuwaze mambo makubwa. Sasa hivi timu inaonekana imefanya vibaya kwa sababu watu walijipa matumaini makubwa ambayo hatupo kwenye hiyo level bado. Maanake tunahitaji tukue taratibu tufike kwenye hiyo level ya kujipa matumaini makubwa. Sisi kufuzu CHAN yenyewe ni shida, kufuzu AFCON ni shida. Kwa nini tufikirie kufuzu kombe la dunia? Tutengeneze kwanza mpango wa kutusaidia sisi tuwe na uwezo ya kufuzu CHAN mara kwa mara, tuwe na uwezo wa kufuzu AFCON mara kwa mara. Yaani ile kwamba tuwe na uhakika kwamba yani panga pangua AFCON tunafuzu, panga pangua CHAN tunafuzu. Yaani tusifuzu ile kwa mashaka mashaka. Tuwe na uhakika wa kufuzu kwanza kwenye hizi tournament mbili kwa mfululizo. Baada ya hapo sasa tuje tuiwaze World Cup. Kwa nini nasema huko? Kwa sababu sisi timu yetu ni ndogo. Yaani timu yetu sisi ya taifa ni ndogo. Ni tofauti na mataifa mengine ambayo yana utajiri mkubwa wa wachezaji. Kwa mfano, itazame Niger ambayo tumecheza nayo jana. Sio? Fuatilia mchezo wa mara ya mwisho tunakutana na Niger. Ile ambayo Charles Mumba ndo alifunga bao. Halafu rejea msimu wa mwaka juzi, aina wachezaji walikuwepo na wachezaji waliopo sasa hivi. Nakumbuka wakati ule star wa timu alikuwepo ni Victoria Adebayo ambaye kuja kusajiliwa na Singida Black Stars. Sasa hivi ni mchezaji ambaye sio tena mchezaji Kwenye timu yao.
Hapati nafasi kabisa.
Umeelewa? Kwa sababu wenzetu wanaingiza talent mpya kila mwaka. Kila mwaka wana talent mpya. Tuje kwenye timu yetu sisi hii ya sasa hivi. Tuna vipaji vingapi vipya ambavyo vina uwezo wa kutawala kwenye national team, kwamba ukimpa huyu nafasi haujiulizi mara mbili mara tatu kwenye hizo position ambayo kwenye hiyo position ambayo unamweka. Hatuna wachezaji wapya. Eneo la mbele bado ni Simon Msuva, Mbwana Samatta. Ukiwatoa hawa, manake utamweka Mzize na Sop. Onichi ukiwalinganisha kwenye